Na ninyi mkiruhusu watu wabaya kwenye chama chetu, wabaguzi, wabinafsi, wanaojipenda wenyewe kuliko CCM, hasara mtapata ninyi vijana. Ninyi vijana ndio mtakaopata hasara. Na mfahamu hasara mbovu mtapata ninyi, alafu mbovu za nchi yetu, alafu ninyi mtaishi muda mrefu, mko leo na kesho, mtapigwa double hasara. Nani yuko tayari hapa? Yuko mtu tayari hapa? Kataeni kugawana, kugawika kwenye chama hiki. Kauli moja madhubuti, umoja wetu ndio ushindi wetu. Na hii inanileta kwenye hoja ya uchaguzi mwaka huu. Tunataka kuandika historia kwenye chama hiki. Uchaguzi ni lazima uwe katika namna ambayo unaheshimu misingi ya chama chetu. Rushwa haina nafasi kwenye uchaguzi huu. Kugawanya wana CCM, wewe ukiwa mtu mbinafsi, hakutakuwa na nafasi kipindi hiki. Na ninyi vijana ni walinzi wa chama. Msikubali kugawika kwenye makundi ya wagombea. Akikufuata mtu akasema bwana, nina mpango, kwa hiyo naomba utupatie company, mdau asema company yangu ni ya Chama cha Mapinduzi na mgombea. Na mimi nawahakikishia kwenye vikao halitapita kapi this time around, halitapita. Na tutamkata kila mmoja asiyefuata utaratibu, kwa sababu chama hiki kikiharibika, sio kinaharibika chenyewe tu, kinafanya nchi yetu iyumbe.
Kwanza sisi kama Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Iringa tumejiandaa vizuri na tumejizatiti vizuri kuhakikisha mwaka 2020 tunakwenda kushinda kata 106 na majimbo 7 ya uchaguzi katika mkoa wetu wa Iringa. Lakini pamoja na hayo, vijana ambao unawaona hapa mbele yako ndugu mwenezi, ni vijana imara, vijana madhubuti na vijana wachapakazi kwa ajili ya CCM. CCM oye! Lakini mwaka huu 2020 watu wengi wanaweza wakajiuliza kwa nini Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Iringa tunasema tunakwenda kumchagua rais wetu, lakini tunakwenda kutafuta kura za Chama cha Mapinduzi. Tunakwenda kutafuta kura hizo kwa sababu serikali ya Chama cha Mapinduzi imefanya mambo makubwa, mambo ya kihistoria, mambo ambayo hayajawahi kufanyika tangu tupate uhuru.